Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesikitishwa na vitendo vya mashabiki kung'oa na kuharibu viti vya kukalia watazamaji katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club ya Tanzania na Club Sportif Sfaxien ya Tunisia uliofanyika jana tarehe 15 Disemba 2024. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Profesa Palamagamba Kabudi amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuchukua hatua mara moja kwa kuwaandikia timu ya Simba Sports Club na kuwanakili shirikisho la kamanda Tanzania TFF ili gharama za uharibifu uliosababishwa wakati mechi hiyo zilipwe. Waziri Kabudi amewataka mashabiki wanaoingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuacha vitendo vya uharibifu wa uwanja kwa kuwa wanasababisha hasara kwa serikali na kuharibu ubora wa uwanja. Vitendo vilivyofanyika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa havikubaliki na sio vya kimichezo, na kuelekeza katibu mkuu kuchukua hatua mara moja pamoja na kuandikia Simba Sports Club na TFF wapeni ushirikiano polisi ili watu wote waliohusika kung'oa viti na kuvitupa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Lazima tabia hii ikomeshwe. Taarifa hii imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.